Sura 4:27, mstari mfupi sana, unasema wala msimpe ibilisi nafasi. Haleluya. Kwa hiyo kumbe inawezekana kumpa ibilisi nafasi, si ndio? Inawezekana kabisa, wewe mwenyewe ndio ukawa umempa nafasi. Kwa hiyo haya tutakayojifunza leo yatatuweka huru na ibilisi hatakuwa na nafasi katika maisha yetu. Unajua, mtu akiwa anapata jambo linamsumbua mara kwa mara, mara nyingi ile shida mzizi wake unakuwa upo kwenye nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukiiponya nafsi yake, ile tatizo au ile shida inaondoka nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambie jirani yako usimpe ibilisi nafasi. Leo nitawaonyesha kwa namna fulani ambayo mambo ambayo yanaweka nafsi zetu huru na kuexperience nguvu za Mungu na kuexperience uwepo na kuona pia mambo yetu yakienda. Jambo la kwanza, na mambo manne na kuna amani, nitaongelea chuki, nitaongelea hasira, nitaongelea choyo. Unisikilize kwa makini, hivi vitu vikikaa ndani yako leo utasogea sana. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza kwenye nafsi ya mwanadamu, nafsi ya mwanadamu lazima iwe na nini? Amani. Mwambie jirani yako lazima uwe na amani. Mwambie tena lazima uwe na amani. Ukiangalia Nehemia 8 sura ya 8 mstari wa 10. Ndio tumeanza. Nehemia 8:10. Niangalie kwanza kabla tujasoma hapo. Wangapi wanatamani kuwa na nguvu? Wote, si ndio? Kisha akawaambia, enendeni zenu mle kilichonona na kunywa kilicho kitamu, tena mpelekeni sehemu yeye asiyewekewa kitu, maana siku ni takatifu kwa Bwana wetu Yawe, wala msihuzunike. Mwambie jirani yako, wala msihuzunike. Nasema hivi ili vitu vile tunavikumbuka na tukitoka. Mwambie tena, wala usihuzunike, kwa kuwa furaha ya Bwana ni nguvu zenu. Haleluya. Kwa hiyo mtu ambaye ana huzuni au mtu ambaye hana amani hawezi kuwa na nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ninaposema nguvu ya Mungu simaanishi kwamba kuja kutoa mapepo sijui nini, yaani ile strength, ile nguvu ya Mungu ndani yako inapungua kwa sababu ndani yako hakuna nini? Amani. Kwa hiyo adui mmoja wa nafsi za waamini wengi sana, mimi ninawaambia, ni huzuni. Yaani yale mapepo ambayo yanaonekana, au yule ibilisi, au yule mchawi, au yule mshirikina ambaye anakusumbua, mlango wake. Hivi fimbo yangu leo iko wapi leo? Pius, mbona umenitolea nani yangu? Ipo. Nashukuru sana. Bwana Yesu asifiwe. Yule adui ile napenda kwa sababu ninaweza kupoint. Wala msifanyaje, msihuzunike. Hivi unajua huzuni ulionayo au huzuni inayokusumbua ndio chanzo cha mambo mengine yote ambayo yanamsumbua mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mtu anaweza akasema, jirani ananiloga, baba mkubwa ananifanyia hivi, mjomba sio ananifanyia nini, majirani zangu wanafanya nini. Lakini kuna vitu kama hivi. Safi sana, Mungu akubariki Alice. Kuna vitu kama hivi, huyu mtu inawezekana ana huzuni alafu hana nini? Amani. Yaani kitendo cha wewe kuondoa huzuni alafu ukawa na amani, unakuwa na shield mbele yako. Hata witchcraft, hata uchawi, hata ushirikina, hata mapepo hayawezi kufanya kazi tena ndani yako. Mungu akubariki sana. Nashukuru sana. Hii ni kwa ajili ya kupoint na wale wanaolala. Ukiona mtu amelala pembeni yako, fanya hivi, mimi nitakuja hapo. Bwana Yesu asifiwe. Msifanyaje? Msihuzunike. Under any circumstance, katika namna yoyote ile, usifanyaje? Usihuzunike. Kwa sababu ukihuzunika unakosa nini? Nguvu. Unakosa nguvu ya Bwana.
Haleluya. Kwa hiyo the joy of the Lord is my strength, kwamba furaha ya Bwana ndio nguvu yangu. Kwa hiyo ina maana huzuni yangu ndio udhaifu wangu. Kwa hiyo katika maisha yako usikubali mtu afanyaje akuhuzunishe, iwe kwa maneno, iwe si kwa nini, asifanyaje, asikuhuzunishe, akunyime fedha, akuseme maneno mabaya, akufanye chochote kile. Usifanyaje? Usihuzunike. Umelala na njaa, usihuzunike. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tukiangalia pia, ngoja nionyeshe kitu kimoja. Tukiangalia pia Warumi 14:17, au tuanze Wagalatia 5:22. Wagalatia 5:22. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22. Tunda la Roho. Wagalatia 5:22. Na tunda la Roho ni upendo, amani, furaha, uvumilivu, utu wema, kiasi, uaminifu, fadhili. Hivi mimi napitiaga kila siku, niliwaambia Jumatano. Upendo, amani, furaha, uvumilivu. Naweza nisitaje moja kwa moja, kiasi, utu wema, uaminifu, fadhili, upole. Haleluya. Mpigieni makofi basi bwana. Kwa hiyo yani hii ni kama kodi yangu yani. Huwa natamani hata kitu kimoja kisipungue. Nisipunguke katika upendo, nisipunguke katika furaha, nisipunguke katika amani, nisipunguke katika uvumilivu, nisipunguke katika utu wema, nisipunguke katika fadhili, uaminifu. Mbele kuna kiasi, si ndio? Upole na kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Eneo ya mambo yasipopungua ndani yako, nafsi yako itakuwa na amani kabisa. Tukirudi hiyo 22 tulichokuwa tunaongelea leo. Lakini tunda la Roho inaanza upendo, furaha na nini? Amani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo haya mambo ambayo naongelea leo, furaha na amani, yakikosekana ndani yako, ukombozi, yaani watu watakuwekea mikono, utapakwa mafuta, utalishwa keki, utapewa chumvi, lakini hutakuwa huru mpaka siku utakapokuwa na furaha na nini? Na amani. Na hii furaha na amani isitegemee mambo yaliyokuzunguka. Kwani Yesu anasemaje? Yesu anasema hivi, amani mimi ninawapa. Unaweza kuupata ule mstari. Niwapayo mimi sio kama dunia itoavyo. Bwana Yesu asifiwe. Ana maana gani? Ana maana amani ya dunia inategemea vitu na watu. Amani yetu sisi inamtegemea nani? Kristo. Sisemi kwamba hatutapata vitu, lakini kama amani yako inamtegemea mtu na watu na vitu, utapata amani. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Yohana 14:27. Huwa nausomaga huo mstari. Nasema watu wengi wanatamani ubadilike kidogo. Unajua wanatamani wewe vipi pastor? Fedha na waachieni. Yaani ingekuwa hivyo yani watu wangefurahi sana. Lakini Yesu anasema hivi, mimi naondoka. Amani na waachieni. Yaani ina maana vile vitu vitafuta vipo ndani ya nini? Ya amani. Bwana Yesu asifiwe. Amani na waachieni. Amani yangu nawapa, niwapavyo mimi, sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike. Yaani kila mahali ukikuta amani au furaha, lazima ukute neno huzuni au nini? Kutokufadhaika. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na nini? Na uoga. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako usifadhaike. Hey, usifadhaike. Usifadhaike. Mimi nakwambia ukiwa na amani ndani ya moyoni mwako, ndani ya nafsi yako, huna fadhaa. Kwanza hata ndoto za kukabwa usiku zitaisha. Maana kuna watu yani mtu akilala tu anajikuta anadumbukia shimoni. Yaani akifunga macho tu anadumbukia shimoni. Mara anakimbizwa. Mara nimemwona babu kanifunga kamba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini msingi ni nini? Msifadhaike.
Usifadhaike, muwe na nini? Amani. Jambo la muhimu sana. Na hata watoto, kuna watoto wengine unaweza ukamwona ni mdogo, mtoto wa miaka 14, 15, 16, lakini kumbe issue inayomsumbua hana nini? Amani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Warumi 14. Warumi 14:17. Mambo ya ufalme. Warumi 14:17. Maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa. Haimaanishi kwamba kula haitakuwepo wala kunywa. Yaani hapa anaposema si, anamaanisha msisitizo haupo huko. Haupo kwenye kufanyaje kula na kunywa. Bali ni tuseme yote ni haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakwambia watu wengi wanaosumbuliwa na mambo mengi wanakosa hivi vitu: amani na furaha. I'm telling you, ndio kisa cha shida za watu wengi kusumbuliwa na Ibilisi. Hawana furaha, hawana nini? Amani. Mwingine inawezekana hana fedha, mwingine inawezekana kuna ugonjwa, mwingine inawezekana kuna nini, lakini shida ni furaha na amani katika Roho Mtakatifu. Kwa hiyo usikubali kwamba furaha yako au amani yako isababishwe na mtu fulani. Ukisema furaha yako na amani yako isababishwe na mume wako, unaweza ukangoja sana. Ukisema furaha yako na amani yako isababishwe na fedha, unaweza ukangoja sana. Ndio maana sisi tunaambiwa tuishi kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako uishi kwa imani. Yes, yes. Mimi ninasema hata familia au watu wawili au watu watatu wakiwa wanaishi, ikikosekana furaha na amani ndani ya mule, lazima ibilisi afanyaje? Aingie na afanye kazi zake. Haleluya. Lazima hata kwenye maisha ya mtu binafsi, yaani hakuna mlango mkubwa wa ibilisi kuingia kama huzuni na kufadhaika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi nakuombea sana kwa Mungu, usiwe na huzuni, usifadhaike, kesho isikusumbue. Mwamini nani? Mungu. Haleluya. Kwa hiyo jambo la kwanza tumejifunza ni nini? Amani. Tumejifunza nini? Tumejifunza nini? Mke na mume lazima ndani kuwe na nini? Na amani. Yes. Ikikosekana amani, tena mimi nawaambiaga watu, unaweza kukuta watoto wanaumwa nini, hela haikai, lakini kumbe mule ndani imekosekana nini? Amani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kitendo cha baba na mama kukosa amani inampa nafasi sasa ibilisi kwenda kugusa uchumi, kugusa watoto, kugusa hichi, kwa sababu baba na mama hawakai kwa amani. Haleluya. Na kitendo cha kukosa amani ina maana tayari mule ndani kuna roho ngeni inafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama kuna furaha, kama kuna amani, kama kuna upendo, Roho Mungu anatamalaki. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mtu, mimi nawaambia, mtu aweza akajazwa na vitu viwili. Amejazwa na huzuni, afa amejazwa na roho. Inawezekana? Haiwezekani. Eti huyu mtu amejazwa na fadhaa, amejazwa na imani, amejazwa na roho. Inawezekana? Haiwezekani. Haleluya. Lazima kimoja kimpishe mwenzake. Aidha amani ikae, huzuni siondoke, au furaha ikae, au roho akae, huzuni iondoke. Haleluya. Tena mimi nakwambia ukilala na amani, hata ndoto zako unaota ndoto za kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Mnakataa jamani? Lakini ukilala na huzuni lazima ukurupuke saa 9 usiku. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, tutaangalia kuna jambo ambalo pia linasumbua watu wengi, linaitwa chuki.
Na ninapoongelea chuki, unajua mtu anaweza akasema chuki, akasema mimi sipo kwenye chuki. Lakini chuki haimaanishi kwamba unamchukia kila mtu. Chuki inaweza kabaki kwa mtu huyu mmoja, huyo huyo ambaye wewe unamchukia. Ina maana ndani ya nafsi yako kuna nini? Kuna chuki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mathayo 5 kuanzia 43. Mathayo 5. Jambo la pili tunajifunza ni nini? Chuki. Na mambo machache na maliza muda si mrefu. Chuki. Mathayo 5:43. Mmesikia kwamba imenenwa umpende jirani yako na umchukie nani? Adui yako. Tunatakiwa kumchukia adui. Adui unatakiwa ufanyaje? Wewe unampenda adui yako? Wewe unampenda adui yako? This is the test of faith. Yaani hili ni jaribu la imani. Adui yako unampenda? Irene, yule shule aliyekuchukulia peni yako, unajua kabisa ameondoka juzi na nani, unampenda bado? Mstari wa 44. Next. Lakini mimi nawaambia, wapendeni nani? Rafiki zenu. Wapendeni adui zenu, waombeni wanaowaudhi. Yule adui yako, yule anayekuudhi, yule aliyesababishwa mpaka umefukuzwa kazi. Kuna mtu amesababishwa mpaka umefukuzwa kazi, yule umpende na ufanyaje? Umwombee. Yule aliyesababisha umepata hasara, yule aliyesababisha mmegombana na mume wako, kaenda akakutilia maneno mpaka mmegombana na mume wako au mke wako, huyo huyo adui ufanyaje? Umpende. Yule aliyekuchafua, yani bila yeye mimi nisingekuwa nimechafuka hapa. Huyo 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 umpende na umwombee. Kuna anayekuudhi, yani yule ananiudhi kweli, yani nikimuonaga, yani ananiudhi kweli. Huyo anayekuudhi, huyo huyo ndio uelekeze kwenye maombi yake. Na tena maombi sio kumlaani, Baba kaniondoa ofisini kwa jina la Yesu, na yeye namtumia mara 7, na yeye aondoke na watoto wake nao wafukuzwe kazi, yaani nyumbani kwao kuwe na njaa na kiu na shida. Bwana Yesu asifiwe. Walakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeni wanao waudhi. Kwa hiyo kama hakuna chuki kwenye nafsi yako, nafsi yako inakuwa huru. Yaani inakuwa huru kabisa. Nakubali sio jambo rahisi. Unajua kuna watu wanaudhi kila siku. Yaani kila akikuona lazima akuudhi. Mpaka Petro akauliza, akasema, Bwana, hivi mtu akinikosea kwa siku mara 7 kweli itawezekana kumsamehe? Yesu akamwambia, sio mara 7 tu, bali 7 mara ngapi? Mara 70. 7 mara 70 tulisema ni mia ngapi? 400? 490. Kwani yule jamaa mara 490 atakuwa anakuuzi unamsamehe mpaka mara 490 kwa siku. Of course aliposema hivyo kumaanisha uhesabu mpaka ifike 490, alikuwa anaonyesha msamaha wako usio na nini na mwisho. Kwa nini alikuwa anasema hivyo? Kwa sababu Mungu wewe anakusamehe kila siku, kila saa. Hivi kuna siku wewe umeenda kwa Mungu akusamehe, Mungu akakukumbushia akasema, hapana, umezidi. Yaani umezidi. Wewe unakosea kila siku, siwezi nikakusamehe. Tena akisamehe anasahau. Biblia inasema, hamna sema ambayo inasema kwenye Biblia imesema Mungu anasahau. Lakini ikija kwenye msamaha, ukikosa lile kosa lako analifuta na kulisahau. Yaani lile kosa ulilofanya, yule mtu ameua, kaua. Dakika moja au mbili baadaye kaenda kupiga magoti. Anaambia Mungu, ninaomba unisamehe. Kama kwa moyo wake amemwomba msamaha, ametubu kwa moyo wake, Mungu anasubiri siku 3 ndio amsamehe? Anamsamehe pale pale. Anaweza akalipia uovu wake, Serikali ikaja ikamkamata, polisi wakamsumbua, akafunguliwa kesi bla bla. Lakini kama alimwomba Mungu msamaha, Mungu anakuwa ameshafanyaje? Kashamsamehe. Sasa wewe kwa nini upate tabu kusamehe? Alafu cha ajabu, kwa nini sisi tunapata tabu kusamehe mtu? Yaani unapata tabu kusamehe saizi, alafu jioni au baadaye unaenda kumwomba Mungu akusamehe. Ni sawa? Sio sawa. Haleluya. Kwa hiyo wale wanakusababishia maumivu au unatakiwa ufanyaje? Uwasamehe na uwaombee. Luka 6. Luka 6:27. Luka 6:27. Lakini nawaambia ninyi mnaosikia, wapendeni adui zenu, watendeni mema wale ambao wawachukia ninyi. Kwa hiyo tulipizi baya kwa baya. Yule anayekuchukia ndio huyo huyo mtendee nini? Mema. Kwa kufanya hivyo unakuwa mwana wa Mungu kama baba yako alivyo, na wewe ndio unakuwa hivyo, kwa sababu yeye huwanyeshea mvua waovu na wenye haki. Hivi nyinyi mmewahi kuona mvua inaruka? Hapa kuna jambazi hapa, mvua inaruka sha, inaenda kunyesha kwa mtu anaendaenda kanisani anaombaomba. Mmewahi kuona? Hamjawahi. Hata wale waovu mvua inafanyaje? Inaonyeshea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anasema atendeni mema wale ambao hawachukia ninyi. 28. Next. Wabarikieni wale ambao wanafanyaje? Wanawalaani. Au sisi tunamlaani ambaye anatulaani. Wabarikieni wale ambao wanawalaani, waombeni wale ambao wawaonea ninyi. Bwana Yesu asifiwe. Sema haleluya. Kwa hiyo haya mambo ni muhimu sana tuyazingatie kama tunataka ukombozi. La sivyo utashangaa yale mambo ambayo yanakusumbua yanakusumbua hivyo hivyo kila siku, si ndio Bwana Allen? Itakuwa yanakusumbua kila siku. Warumi 12. Warumi 12:19. Wapenzi, mwambie jirani yako usijilipize kisasi. Mwambie tena usijilipize kisasi. Bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi, mimi nitalipa, anena Bwana. Niangalie kwanza. Kwa kama kuna swala la wewe kutaka kulipa kisasi, Mungu anasema hilo swala ni la kwangu. Wewe sio kazi yako kulipa nini? Kisasi. 20. Lakini ndio naelekezwa. Adui yako akiwa na njaa ufanyaje? Adui yako akiwa na njaa, akiwa na kiu. Lakini sisi tunaishije? Adui akiwa na njaa ndio unafurahi, Mungu amejibu. Yaani Mungu anamnyoosha saizi. Yule sasa amenisababishia mabaya. Na akija hapa hata chumvi usimpe, hata chumvi usimpe. Nikusikie umempa hata chumvi. Maana Mungu anamnyoosha. Kanigusa mimi kwa mafuta. Mungu anamnyoosha. Yaani tunafurahia kuanguka kwa adui zetu. Lakini Biblia haitutaki sisi hivyo. Yaani kuanguka kwa adui yako isiwe furaha yako. Kama ni ghadhabu na kama na malipizi, kisasi, atafanya yeye mwenyewe Mungu. Wewe kazi yako kama ana njaa mlishe, kama ana kiu mnyweshe. Maana ufanyapo hivyo utampalia makaa ya moto kichwani pake. Bwana Yesu asifiwe. Sio wewe akiwa na njaa unampotezea, akiwa na kiu unampotezea. Lakini ukifanya hivi ndio unampalia makaa. Na hatufanyi hivi ili tumpalie makaa. Yaani kwamba ngoja nimlishe nimpalie makaa ili Mungu amnyooshe. Yaani unamlisha kiroho safi. Yes. Bali mkute lisimkute, Wewe unamnywesha kiroho safi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo kwa nini nimeorodhesha hili nalo? Kwamba chuki isiwe sehemu ya maisha yako. Chuki isiwe sehemu ya nafsi yako. Usichukie hata wale wanaokuudhi, usiwachukie. Wanaokusumbua usiwachukie. Wanaokulani usiwachukie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tumejifunza amani na chuki, na kinyume cha chuki ni upendo. Cha tatu, hasira. Hapa wengi pia wapo sana hasira. Mhubiri 7:9. Hebu angalia Mhubiri 7:9. Mhubiri 7:9. Huu mstari mimi nilikuwa nautumia mwenyewe kimya kimya. Yaani huu mstari mimi ndio umenifungua katika mistari mingi sana. Kwa sababu wengi tunapata hasira wakati mwingine. Hebu tusome pamoja. 1, 2, 3. Usifanye haraka kukasirika rohoni mwako, maana hasira hukaa kifuani mwa wapumbavu. Wewe ni mpumbavu kwani? Hapana. Ila kama hasira inakaa kifuani mwako, Biblia inasema wewe ni mpumbavu. Kwa mimi nikasema umefika wakati wa kujitoa katika kundi la wapumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Sema haleluya. Usifanye hasira, usifanye haraka kukasirika. Maana tumeambiwa tunda la Roho ni nini? Upole. Maana hasira hukaa kifuani mwa wapumbavu. Kwa hiyo kitendo cha kukaa na hasira kifuani mwako, Biblia inasema huyo mtu ni mpumbavu, awe nabii, awe mtume, awe askofu, awe na upako kiasi gani, huyo ni mpumbavu. Waefeso 4:26. Waefeso 4:26. Waefeso 4:26. Muwe na hasira. Yaani maana yake kwamba hatuwezi tukazuia hasira. Mtu anaweza akafanya kitu hasira ikaja. Lakini anasema hasira ikija usitende nini? Dhambi. Usije ukatukana, usije ukapiga, usije ukafukuza mtu kazi. Usije ukafanya jambo ambalo litakuletea nini? Dhambi. Jua lisichwe na uchungu wenu bado haujafanyaje? Haujawatoka. Bwana Yesu asifiwe. Mke wangu ananikumbushia, usilale na hasira. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama kuna jambo fulani hajafurahisha hapa na pale. Kwa sababu mimi huwa nasemaga, huwa nawazaga. Bwana Yesu asifiwe. Kama labda mmepishana au mtu analala na hasira, mtu yeyote yule, huwa nawaza yani pale kitandani anakujaga pepo alafu anarukaruka ta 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 ta, yani anacheza anafurahi kabisa, kwa sababu nimelala na nini? Na hasira na uchungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hebu jaribu kuwaza, wewe unaikaa na hasira wiki nzima, mwezi mzima, umemnunia mtu. Haleluya. Upokee simu, ujibu message. Kama yuko ndani mnapishana. Ile glasi ilikuwa nani iko pale. Alafu naendelea na safari yake. Yaani humo ndani ya mtu amefanyaje? Kanuna. Sasa kwanza unaombaje? Hebu niambie, wewe unaombaje umenuna? Yaani wewe umemnunia mtu, alafu eti baadaye unaenda kuomba, unanena kwa lugha, raba kaya masa, oh baba nakupenda. Hasira yako isikae kifuani mwako. Hayo ni mapepo. Haijalishi cheo cha mtu, hayo ni nini? Ni mapepo. Hata kama unahubiri vizuri, hata kama unaimba vizuri, hata kama asubuhi umetoka kumsaidia mtu ndogo, afu bado una hasira, umenuna, hutaki kuongeleshwa, hayo ni mapepo. Hayo ni nini? Ni mapepo. Usikubali kukaa nayo. Eti wiki nzima mtu amemnunia mtu.
Au siku mbili au siku tatu amenuna. Kanuna nyumba, kanuna ofisini, kanuna sijui kwenye biashara. Wengine ofisini kila siku wanauziwa. Bwana Yesu asifiwe. Anajua kabisa Allen ndio mbaya wangu. Akiniletea makaratasi napokea, alafu nampotezea. Kuna lingine? Basi endelea tu na shughuli zako. Alafu huyo mtu amefanyaje? Ameokoka. Achana naye, mnafiki. Yaani mimi akijaga, namsikiliza hata simuitikii siku hizi. Namsikiliza afu nampotezea. Lakini kumbe alifanyaje? Alimkasirisha. Achana naye, mnafiki huyu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nawaambia, ukiishi hivyo, yaani mapepo wanafurahi sana. Shetani anafurahi sana na anapenda kifuani mwako kuwe na nini? Uchungu na hasira. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama wewe kweli umejaa, ukiona umenuna, ukiona umefanya, mwambie jirani yako, ukiona umenuna, ukiona umenuna, huwezi kusema umejawa na roho. Yes, yani kwamba mimi nimejawa na roho, alafu nimemnunua ya katibu Eliakimu. Yaani nikijaga kanisani nikimwona katibu yule pale, juzi alinivuruga, katibu. Pastor, shalom, shalom. Unasemaje? Alafu naendelea na habari zangu. Vipi, mbona hujamuitia katibu? Sasa achana naye, yaani yule katibu mnafiki, mnafiki tu. Wamespendi watu kama hao. Bwana Yesu asifiwe. Alafu baada ya hapo nakuja hapa nanena kwa lugha na waongoza watu katika nini? Maombi. Mimi ndio nakuwa mnafiki. Yaani wewe ulinuna, wewe ndio mnafiki. Sio yule uliyemnunia. Yaani kuna watu kidogo tu, yaani kidogo tu. Yaani kama kuna maua fulani ukiagusa tayari ameshakaa hivi. Yaani ukimgusa kidogo tu tayari. Hadi chakula, vipi chakula tayari? Sina njaa. Ushaniondolea hamu. Ushaniondolea hamu yote. Wengine unaweza ukashangaa mtu labda mpaka anakataa hata kuomba, labda kama ni familia ya kilokole. Tunaenda kuomba jamani. Mtaombaje? Mungu, mimi moyo wangu umeniumiza, nitaombaje? Na wewe unaombaje wakati umeniumiza moyo wangu? Nafsi yangu inauma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo growth spiritually, ukuaji katika roho. Biblia inaita watu hawa ni nini? Ni wachanga. Yaani ukimwona mtu yuko hivyo, hata kama anahubiri kama mimi, bado ni nani? Mchanga. Kwa hiyo kuna roho inamsumbua, inabidi afanyaje? Afunguliwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa mimi nawasihi sana haya mambo ya sky. Of course, huwezi kuuzuia moyo wako ukasirika. Yaani kwa sababu sisi tuna moyo wa nyama, si ndio? Sio moyo wa jiwe. Lakini baada ya muda iachilie hasira yako, usiendelee kuishikilia. Jua lisije likazama, jua lisiche na uchungu wenu bado hauja watoka. Sasa ndio kama saa 5 ndo naenda kulala, si itakuwaje? Unasema Mungu, yani ndio kwanza sasa hivi nimetoka kukasirika afu naenda kulala, nipe muda. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Sema haleluya. Yaani kulala na hasira, mimi nasema ndoto mbaya. Kwa nini mtu anaota ndoto mbaya? Ukitaka usiote ndoto mbaya, usiombe maombi usiku ya kuzuia ndoto mbaya. Angalia mchana umeishi vipi. Vile unavyoishi mchana ndio inadetermine usiku utalala vipi. Kama mchana umeshinda na ugomvi, umeshinda na kununa, umeshinda na hasira, eti usiku unajifunika kwa damu ya Yesu, hiyo damu inamfunika nani? Hiyo damu inamfunika nani? Wanataka kufunika kwa damu mchana, ishi na amani, ishi na msamaha, ishi na furaha, ishi na upendo. Usiku utalala vizuri. Hata kama wale wanataka kuota waone malaika, ndio utaona malaika kwenye ndoto. Nilikuwa nasema siku moja, hii ni kweli, sio story, nimeelezewa na mtu kabisa kwamba huyu mtu dada yake walikuwa wanafanya mfungo Mbeya. Unajua ile baridi ya Mbeya, wanaenda kwenye milima kuomba. Lakini huyu ni mdogo mtu, afu huyo ni dada yake, haongei na mama yake. Sasa anafunga nini? Hebu imagine mtu anaenda mlimani na baridi kunena kwa lugha, alafu amegombana na mamake haongei naye. Kwa akaniambia pastor, mimi nashindwa kumuelewa dada yangu. Yaani inakuwaje anaishi hivyo? Alafu anaomba. Bwana Yesu asifiwe. Sema haleluya. Kwa hiyo tutoke kwenye uchanga. Nafsi yako isiwe laini sana jamani. Hebu mwambie jirani yako, nafsi yako isiwe laini. Yaani mtu akigusa tu kidogo yaani manuna. Hata kama unaweza kawa labda ndio kama ni wewe ndio una hela unaitoa pale, iweke hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kuna watu wengine wanasumbuliwa na mapepo kwa staili hiyo tu, hawataki kuachilia uchungu na hasira ndani ya nafsi zao. Nafsi yako ikiondokana na mambo haya inakuwa huru kabisa. Hauhitaji tena deliverance, mtu aje akuwekee mkono mapepo ya kutoke, hauhitaji. Haleluya. Kwa hiyo limekaa hilo eh? Tutaangalia la mwisho linaitwa choyo. Mwambie jirani yako acha choyo. Hebu tuangalie Luka 12:13. Hapa wengi wanaanguka bila hata kujijua. Unafikiri kwani mtu hivi mtu mchoyo anakuwa ambaye hana hela? Sio lazima. Watu wanafikiriaga eti mtu ambaye hana hela ndio sio mchoyo. Yaani mtu anaweza akawa na hela ndio akawa mchoyo kuliko hata mwenye hela. Kweli, yaani mtu hana hela lakini mchoyo hatari. Yaani cha kwake ni cha kwake, mikono yake iko hivi. Wewe unajua hali yangu mimi, wewe unajua maisha yangu mimi. Luka 12:13. Mtu mmoja katika mkutano akamwambia, Mwalimu, mwambie ndugu yangu anigawie urithi wetu. 14. Yesu anajibu sasa. Akamwambia, mtu wewe, ni nani aliyeniweka mimi kuwa mwamuzi au mgawanyi juu yenu? 15. Akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo. Mwambie jirani yako, jilinda na choyo. Mwambie tena, jilinde na choyo. Kama Yesu amesema ujilinde na choyo, ina maana choyo ni adui. Tena choyo ni umaskini. Tena choyo ndo anakula uchumi. Watu wanaenda kwenye semina za uchumi. Yaani baada ya kuhudhuria semina kila siku za ujasiriamali na uchumi, ujilinde kwanza na nini? Na choyo. Choyo iondoke ndani yako. Share, gawa, usiwe mchoyo. Kama unataka kupunguza, maana kuna watu wakisikia semina ya ujasiriamali yupo, ya kutengeneza sabuni yupo, ya kutengeneza vitenge si wax yupo, ya nini? Alafu amejawa na nini? Na choyo. Maana uzima wa mtu haupo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukisoma huu mstari tutaurudia. Tuangalie Luka 6:38. Tutarudi hapo. Luka 6:38. Tutaona kinyume ya huu mstari. Wapeni watu, wapeni watu, wapeni watu, wapeni watu, wapeni watu. Kuna mtu ana pea yake ya kiatu kwa hajavaa miezi 4, miezi 3, kaichomeka mahali, yani imepigwa vumbi, yani hata siku akisafisha inabidi aitoe, aipige pige vumbi, aipulize pulize, afu anairudisha tena. Wapeni watu nanyi mtapewa. Kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwa sukwa. Hivi kusukwa sukwa inakuwaje? Unashindilia na unasuka suka yani. Hivyo ndio watu watakavyofanyaje? Watakavyokupa. Hata kufanyaje? Kumwagika. Mimi nashangaa watu wanahangaika na sema na ujasiriamali kila siku. Nisikilize. Nisikilize, nisikilize. Nisikilize kwa makini sana. Mimi mwenyewe ni loophole kwenye maandiko naitumia tumia sana, inanitoa toa kiukweli mpaka sasa. Unajua maisha yangu mimi naishi kiroho, kiujanja ujanja kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Nikisema msije mkanitafsiri vibaya. Haleluya. Yaani naangalia Biblia imesema nini, alafu mimi Namjaribu Mungu katika nafanya katika lile, alafu namwangalia Mungu, alafu Mungu ananitokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Hicho kipimo cha kufanyaje? Kujaa. Kwanza kina jaa. Yaani Yesu, unajua mimi ningekuwa hapa nikwambia hivi Yesu neno moja ili silikuwa linatosha sana. Akuishia hapo. Akasema na kushindiliwa. Ukiwapa watu vitu kitajaa, alafu kitashindiliwa. Nenda na mimi twende taratibu. Baada ya hapo kita sukwa sukwa. Hicho hicho kipimo kimejaa, kimeshindiliwa, alafu kinasukwa sukwa. Hata kufanyaje? Kumwagika. Mimi nakwambia hii ni semina nzima ya wiki ya siku 5 ujasiriamali. Huu mstari ukikaa nao ni semina ya siku 5. Yaani yule mtu alienda semina siku 5 ya uchumi, si ujasiriamali, wewe unamzidi kwa mstari huu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa mstari huu ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa anaposema kipimo kile upimacho, yani ana maana katika kile ambacho wewe unacho, kwa sababu kuna mzee mmoja bibi alitoa sumni au shilingi, alikuwa ni maskini. Yesu akasema huyu ametia senti moja. Yesu akasema huyu ametia kuliko wote hao, pamoja na kuwa alitoa nini kidogo, senti, kwa sababu ndio ulikuwa uwezo wake. Kwa hiyo imaanishi kwamba kama uwezo wako ni 5,000 basi lazima Mungu yaani kwamba wewe ukifika ule uwezo wako ukatoa, Mungu anakuzidishia maradufu, kipimo cha kujaa, kusukwasukwa na kumwagika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mchungaji Aweso anaita kodi. Hizi ndio nini? Ndio kodi za walokole wapendwa wa kuishi. Kwa hiyo adui anachofanya, anafanya wewe uishi hivi. Yaani ukipata cha kwako ni cha kwako, vya wengine ni vya kwako, vya kwako ni vya kwako. Siku moja nilikuwa naongea na mke wangu. Hii ni kesi baadaye, lakini ila Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulikuwa tunaongea kuhusu fedha. Ni kesi inawaibia, lakini baadaye mjue mmeniletea kesi baadaye. Kwa unaanza kuomba msamaha kabla. Akisema unajua kwenye ndoa hela ya mwanaume ni ya wote, lakini ya kwangu ni ya kwangu. Akisema cha kwangu ni cha kwangu, cha kwako ni cha wote. Lakini ni kimaandiko, si ndio?
Yeah.
Mwanaume ni provider, ndio anazalisha kwa ajili ya nini?
Yeah.
Ya familia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kuna watu wanaishi hivyo, mimi nikipata ni cha kwangu, vya wengine tutafanyaje? Tutashare. Lakini kumbe wewe unavyofunga hivi mkono ndipo maskini wako ulipo. Lakini ukakunjua nafsi, Waswahili wanasema kunjua nafsi. Ukikunjua nafsi, ukashare, ukagawa, Bwana anakubariki.
Hallelujah.
Haleluya. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe umefanyika bomba la baraka zake. Yaani anajua nikipitisha kwa Msofe itamfikia Ale, itamfikia mama mchungaji, itamfikia Paul King, itamfikia Mr. Mshumbus, itamfikia Neema. Lakini anajua nikipeleka kwa yule pale, simtaji jina, ndio imeishia hapo hapo. Yaani haiendi popote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani unampa hela Pius afu unategemea itagawiwa, yaani umeumia. Yaani kuna watu wakipata kitu ni cha kwao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa tujitahidi kuachana na choyo. Choyo inakula maisha ya mwanadamu, inakula uchumi, inakula nafsi ya mwanadamu. Let's share. Hata kama una kilo 2 za mchele, toa moja, moja kula, ishi kwa imani, Mungu atakuzidishia.
Hallelujah.
Una kilo 2 za maharage, toa kilo 1. Nyingine chemsheni, kuleni, Bwana atawabariki.
Amen.
Yaani usiwe na shaka. Uko chuo, uko shule, Wengine wanakuwa hawana hela, ana hela ya kula, mko lunch mnakula, mwenzako ana, usimminyie, unamnunulia maji tu. Sasa wewe kunywa maji tu, tena maji yenyewe unaambia akaombe mhudumu, kuna kikombe, unammiminia huku wewe unakula pale. Hiyo hiyo kidogo ulionayo share, mchukulie na yeye ale, anywe, afurahi, Bwana atakubariki.
Amen.
Lakini kama eti cha kwangu ni cha kwangu,
Mm.
yaani kutoka itakuwa kazi sana, kama unataka kutoa kwa njia za kimungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumalizie hapo kwenye huo mstari wa Mithali 19:17. Mithali 19:17. Amhurumiaye maskini humkopesha nani? Naye atamlipa kwa tendo lake jema. Yaani wewe ukimhurumia mhitaji au maskini umemkopesha Bwana. Yaani manake Bwana anadaiwa. Yaani wewe anakuwa ni mdeni kwako, lazima akurudishie tendo lile jema ulilofanyaje, ulilofanya. Mimi nawaambia kuna watu hawaneni kwa lugha kama wewe, masaa matatu, rema masiba, Baba fungua milango ya uchumi, Baba wale mapepo wanaokula uchumi, alafu mikono yako iko hivi. Hebu wewe sikiliza, punguza hayo masaa matatu ya kuombea uchumi, alafu kunjua mikono yako uone. Kwanza mimi nawaambia kibibilia, mambo ya fedha na uchumi, Biblia imetoa maelekezo. Hakuna sehemu ambayo imesema uombee. Pastor, nimewaacha watu. Ukianzia Agano la Kale mpaka Agano Jipya, hakuna inaelezea jambo hili moja, utoaji. Yaani kama unaombea sana uchumi, punguza maombi ya kuombea uchumi, alafu ongeza utoaji.
Yes.
Ndio maelekezo ya Biblia.
Yeah.
Sasa sisi tunaomba hivi, tunanena kwa lugha, tunafunga, lakini tukiambiwa hata buku mbili, hadi hata 2000 kazi. Hata baada ya ibada kumchukulia mtu andazi pale, mtoto chukua andazi, wapi? Mimi mwenyewe nimekuja na hela kamili. Sasa hapo pastor, wewe sadaka itolewe, alafu ongeze sadaka ya pili ilikuwa kwenye ratiba. Yaani wanaharibu ratiba ya mipango ya watu. Mimi nimeweka buku langu la sadaka moja, sasa hizo umeongeza sadaka tena ya pili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani kuna watu akiwa ana hela anatoa buku, akiwa na hela anatoa buku. Yaani sadaka, yaani kama kuna mtu alishamwambia sadaka haitakiwi kuzidi shilingi 1000.
Ah,
Eh?
fine.
Pai, Siku na 10,000 ataenda ukutani au nyuma pale, inapanguliwa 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 mpaka likibaki buku linachomolewa ta, afu hii ndio ya kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisemi kwamba Mungu kama ni uwezo wako sawa, lakini kama Mungu amekubariki zaidi ya hapo siku, na wewe jistretch kidogo zaidi ya hapo. Na sisemi hapa tu kanisani, hata huko mtaani. Yaani usijibane, usijibane, usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Sema haleluya. Yaani miezi miwili siku ametoka buku ameenda buku mbili. Buku mbili buku, buku buku mbili, buku mbili buku. Basi. Yaani siku akitoa 5,000 10,000 enda kwa disia nyumbani. Yaani mume wangu leo nimetoa 5,000 sadaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema haleluya. Kwa hiyo usijizuie. Hivi ndivyo Mungu anavyofanyaje? Anavyotubariki, na ndivyo ambavyo anabadili maisha ya wanadamu. Kwa hiyo Ibilisi anakosa nafasi kwenye maisha yako kwa kuondoa choyo kwenye nafsi yako. Achana na choyo katika uwezo wako huo huo mdogo. Kama una uwezo mdogo, share, bariki wengine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu awabariki sana. Nitamalizia na Wakorintho wa kwanza sura ya 13:13.
Wakorintho wa kwanza 13:13. Hii inafunika yote hayo. Wakorintho wa kwanza 13:13. Basi sasa inadumu nini? Imani, tumaini na upendo. Haya matatu, na katika hayo lililo kuu ni nini? Ni upendo. Yaani maana yake ili lililo kuu ambalo ni upendo linafunika yote haya tuliyoyaongelea. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi ukajawa na upendo ukawa na choyo. Huwezi ukajawa na upendo ukakosa amani. Huwezi ukajawa na upendo ukakosa furaha. Huwezi ukajawa na upendo ukajawa na hasira, au huwezi. Lakini pia tunaishi kwa tumaini na tunaishi pia kwa nini? Kwa imani. Kwa sababu huwezi kuwa mtoaji kama huna imani. Kitendo cha wewe kutoa, unaamini kwamba Mungu atakubariki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo haya ndio msingi katika maisha yako. Lazima uwe na imani, tumaini na upendo. Mwambie jirani yako imani, tumaini na upendo. Mwambie tena imani, tumaini na upendo. Tena mwambie imani, tumaini na upendo. Yaani nafsi yako lazima ijawe na imani, lazima ijawe na tumaini, lazima ijawe na nini? Na upendo. Haya ndio mambo ya msingi. Acha kukaa kila siku umeshika tama. Yaani kuna kila ukimkuta ameshika nini? Tama. Yaani mimi kila siku ameshika tama. Bwana Yesu asifiwe. Simama.
Yes.
Rebo sima kaya ba. Hebu mshukuru Mungu hapo ulipo. Baba, tunasema asante kwa wema wako na rehema zako. Jina lako libarikiwe, jina lako lihimidiwe. Baba, tunasema asante kwa kundi hili, tunasema asante kwa kila mmoja aliyoko mahali hapa Baba. Wema wako na rehema zako utufunike, umfunike kila mmoja Baba aliyoko mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Baba, ile imani, ile tumaini, ule upendo Baba ujae ndani yetu Baba katika jina la Yesu Kristo. Baba, naomba nafsi zetu ziwe huru, nafsi zetu ziwe huru kabisa, nafsi ya kila mmoja Baba iwe huru katika jina la Yesu Kristo. Kila nafsi iondokane na chuki, kila nafsi iondokane na visasi, kila nafsi iondokane na choyo, kila nafsi iondokane na hasira Baba katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakubariki Baba, tunakuhimidi Baba, tunakutukuza Baba katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba na kushukuru na watu wote tuseme amen. Haleluya. Mungu awabariki sana.